Ehe, sasa inabidi twende wale bodaboda wale wa mwisho mwisho wale, tukamate hata watatu. Sasa mimi walivyozungumza hivyo, kwanza pale niliingiwa uoga kabla ya kuiona kazi yenyewe na kuianza. Na hofu ikanianza. Nikakumbuka kwanza mimi jinsi ambavyo nilipigwa ile roba kipindi nanyang'anywa pikipiki ile ya yule rafiki yangu.
Ndio.
Sasa nikafikiria na mimi kweli naenda kumpiga mtu roba kabisa, namzimisha kabisa yani.
Aha.
Lakini nikasema basi bana, si ni pesa, twende. Lakini sisi pale tulikuwa tukificha sura. Ehe, tulikuwa tukivaa masocks. Wanavaaga wale vibaka wale.
Yeah.
Inakuwaga inaonyeshaga macho kama ninja hivi.
Ah.
Ehe. Hayo ndio tulikuwa tunayatumia, tunayavaa yale.
Okay.
Basi siku ya kwanza tukawa tumekwenda.
Mhm.
Tulikwenda paka kwenye poli kule. Kufika kwenye poli kule wakawa wamegawana sasa kwamba wewe kakae kule, wewe kakae kule, lakini mimi niliwekwa ni mwangaliaji. Ninaangalia, yani nikiona kama vile kuna mwanga wa pikipiki unakuja kule, ninawatonya wao.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikaa nimesimama pale barabarani naangaza naangaza naangaza.
Sawa.
Kwa mbali nikaona kuna mwanga, mwanga unakuja.
Mm.
Nikaa nimerudi kichakani, nikaa nimewatonya, nimewambia bana, pikipiki inakuja kule.
Ehe.
Kumbe ilikuwa inakuja ilikuwa sio pikipiki.
Sawa.
Ilipita gari pale. Tulivyosogea karibu tukaona mbona kama ni taa mbili, hizo pikipiki ni mbili, hawa hatuwezi kuwakaba hawa. Wako wawili hivi. Ikabidi tutulie kwanza. Lakini ilivyosogea karibu ilikuwa ni gari ikatupita pale.
Eh.
Tuko vichakani sie.
Mhm.
Kidogo tukasikia mlio wa pikipiki unakuja. Yule bodaboda alikuja, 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 alivyosogea akafika pale mazingira yale.
Eh.
Aliyekuwa mbele kule sasa akatoka na panga, akawa ameliburuza chini. Unajua usiku panga ukiliburuza kwa nguvu chini linatoa cheche.
Yeah.
Akawa ameliburuza chini kwa nguvu. Yule bodaboda alivyoona vile akafunga breki ya ghafla, akawa amedondoka chini. Alivyodondoka chini, alikuja jamaa mmoja ambaye tulikuwa naye, alikuja moja kwa moja mpaka pale. Alikuwa na lungu fulani, akawa amempiga yule bodaboda kichwani, akawa amezimia.
Ah.
Ile pikipiki wakaiwasha, wakaondoka wawili.
Mhm.
Nikawa nimebaki mimi na yule bwana ambaye nilibadilishana naye namba.
Sawa.
Ehe, ndio tukawa tumebaki. Akaniambia sasa sikiliza. Hapa inatakiwa ipite pikipiki nyingine na sisi tufanyaje?
Yeah.
Tuchukue tuondoke.
Okay.
Wakati yule jamaa alivyomzimisha pale, walimziba, walimchukua wakampiga kitu kama gundi fulani.
Eh.
Walimbana mdomo na kitu kama gundi, afu wakamfunga mikono, wakamtupia kwenye korongo. Yule bwana sikujua aliendaga wapi, sijui hata aliporomokeaga wapi, sijui aliendaga kufa, Mungu wangu sijui.
Haujuagi?
Sijuagi yani, maana sikuendaga kuangalia kabisa. Yule bwana walivyomfunga wakambilingitisha kule, alienda na bilingita mithili ya gogo, alienda anazunguka anaporomoka kwenda chini.
Yeah. Sawa. Aha.
Sasa mimi nikamwambia bwana, mimi siwezi kufanya hili tukio kwa sababu hili tukio mlilolifanya tu hapa penyewe mimi nimeshaingiwa na uoga na hisi tunafuatiliwa.
Ah.
Yule bwana akaniambia sasa tunafanyaje, wenzetu wameshaondoka.
Ah.
Kwa hiyo inakuwaje sasa? Sasa baada ya mimi kuingiwa uoga, yule bwana naye akashindwa kuifanya kazi.
Mhm.
Tulichokifanya akaniambia basi tutembee twende, mimi nipige simu, kuna jamaa yetu atuijie hapa, tutoke huku mazingira haya. Ungesema mapema tungeondoka mapema.
Ah.
Nikamwambia basi sawa, hakuna shida, mimi nitavumilia. Akawa amempigia simu jamaa yake mwingine, akawa amekuja na pikipiki. Sisi tukawa tunatembea, alitukuta njiani.
Ah.
Akatubeba tukawa tumeondoka.
Ndio.
Tulivyoondoka mimi hawakunipeleka kule walipokuwa wakiishi wao.
Sawa.
Alinipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu.
Mm.
Kafika akaniteremsha pale, nikaa nimeingia ndani, nikawakuta wazazi wako pale, hawakujua chochote wala hawaelewi lolote. Wanajua mtoto wao mimi nishakuwa mlevi.
Eh.
Basi maisha yakawa yameendelea, maisha yakawa yameendelea pale nyumbani. Hao wenzangu sasa waliokuwa wakiiba pikipiki,
Mm.
ile kazi kiukweli mimi ilinishinda hapo katikati.
Kwa nini ilikushinda?
Ilinishinda kwa sababu nilikuwa nina tamaa na pesa, lakini sio kwa design ile waliokuwa wakifanya wao.
Mm.
Ehe.
Mhm.
Niliwaambia bana, tutafuteni namna nyingine ya kupata pesa. Unajua hii design ya kuiba pikipiki za watu, kuna bodaboda wengine wanakujaga wako vizuri. Tukawa tumeshauriana pale, tumeshauriana, lakini sasa wale watu wawili ambao wao waliiba ile pikipiki wakaondoka nayo, wale walikuwa wana roho ngumu sana wale watu.
Eh. Mm.
Wao walikuwa hawataki, wanasema ni kwanza bodaboda tunaweza hata tukaua kabisa.
Sawa.
Sasa nilikuwa nikisikia vile mimi naona hii tena hii kuuana hii. Sasa tukaja tukasalitiana tukauana wenyewe.
Okay.
Basi Sasa katika kumshawishi huyu jamaa ambaye alikuwa na ukaribu na mimi, akaniambia basi tufanye kitu kimoja. Tubadilishe mpango kazi.
Yeah.
Mnaonaje tukianza kuingia kwenye M-Pesa tuanze kuiba?
Yeah.
Mimi nikamwambia bwana, hauwezi ukaingia kwenye M-Pesa kwenda kuiba mikono mitupu au eti umeshikilia kisu au panga. Yule bwana akaniambia licha ya kwenda kwenye M-Pesa hata maduka ya kawaida yana hela. Tuweza tukawa tunaenda tu tunavunja maduka ya watu, tunachukua pesa, tunachukua mahitaji ya muhimu, tunaondoka. Sasa mimi walivyoniambia vile kidogo nikaona mbona hii sasa ndio inakuwa ni rahisi kidogo, maana tukipata chance ya kuingia kweli kwenye duka bila kuonekana, tukabeba pesa, tukabeba na vitu ambavyo ni vya muhimu mule, hiyo kidogo inakuwa afadhali.
Sawa. Okay.
Basi tukawa tumepanga ule mpango kazi na tukapanga bana, siku fulani natakiwa tuianze hii kazi, kwa hiyo tujiandae. Unapotaka kwenda kuiba sehemu hautakiwi kukurupuka. Kwa hiyo wale wauni walikuwa wananipa, wale washikaji wale ambao walikuwa ni washikaji zangu mimi, walikuwa wananipa mipango ile ya kiwiziwizi. Wananiambia natakiwa ujipange kuanzia kisaikolojia, uwe vizuri, usiwe na kitete, usiogope, usifanye nini, usifanye nini. Wakawa wana ujasiri ile, na mimi napata moyo sasa, sawa naweza nikafanya. Basi siku ya kwanza ilikuwa ni mida ya saa 8 usiku ndo tulikwenda kuvunja kwenye duka la bwana mmoja. Ile sasa tuliifanya ni mtaani kwetu.
Saa 8 usiku.
Ile ilikuwa ni mtaani kwetu kabisa.
Sawa.
Mtaani ambapo nilikuwa nakaa mimi. Tulikwenda kuvunja kwenye duka la bwana mmoja, siwezi kumtaja.
Sawa.
Tulikwenda kuvunja pale, yule bwana alikuwa ana huduma ya Halopesa pale, alikuwa na huduma ya Tigo Pesa, M-Pesa. Sasa tulikwenda kuvunja ni kwa niaba ya kwamba twende tukaibe pesa
Chukua hela.
zile za miamala. Lakini kumbe watu wanaofanya kazi za miamala huondoka na pesa zao.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuvunja pale tukawa tumeingia ndani, wawili wakabaki nje. Sisi wa mimi na yule jamaa ambaye tunaelewana tukawa tumeingia ndani. Tulivyoingia ndani pale tukaanza kutafuta pesa. Tulikutana na vichenji tu.
Vidogo vidogo.
Vidogo vidogo vi 200 200, 100 100, shilingi 50 50 hizi. Tukakutana nazo kwenye kibakuli fulani hivi.
Sawa.
Sasa tukawaza hapa tunaondoka na hivi 200 200 na tumetumia nguvu kubwa kuvunja hivi, tunafanya nini hapa? Yule bwana akaniambia bwana, huyu inatakiwa hata tumtie na hasara kabisa. Yule bwana alichukua, nakumbuka alibeba ndoo ya lita 20 ya mafuta, alafu alibeba na rasta.
Rasta.
Zile rasta za wanawake.
Kwa hiyo ilikuwa ni duka ambalo
Ni duka lina bidhaa za kawaida za kinyumbani, lakini pia ilikuwa ni wakala pale pale. Na pia alikuwa ni wakala wa gesi.
Sawa.
Kwa hiyo pale wengine walibeba mitungi. Yaani kila mtu alichukua kile ambacho aliona kinamfaa.
Sawa.
Kwa sababu pesa hakuna, tulichukua vichenji chenji hivyo tukaondoka navyo. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Sasa siku ya tukaanza kuwaza, siku ya kwanza tumeanza vibaya hivi. Tumeanza na hivi visenti senti. Sasa siku ya pili tuza tukakosa kabisa, afu tukauawa na kuuawa.
Ndio.
Wale wenzangu wakaniambia hapana, usiogope. Mbona kama vile umeingia kwenye hii kazi upendipendi hivi au umekuja kwa tamaa tu. Ukija kwa tamaa kweli utakufa. Sisi tunafanya hii kazi muda mrefu. Nikaambia hapana, sio hivyo mnavyonifikiria. Nyinyi tuendeleeni na kazi.
Ndio.
Siku ya pili ilipofika, tukawa tumeplani kwenda kuiba kwenye senta nyingine. Sasa wakati tuko njiani tunakwenda, ilitupita gari ya polisi. Ilitupita ikafika mpaka mbele kule, ikaenda ikasimama. Ilikuwa doria. Kwa hiyo ule mpango wa kwenda tena pale ulishindikana.
Sawa.
Baada ya kuona gari ya polisi, ule mpango ulishindikana. Tukawa tumerudi. Baada ya kurudi walinipitisha nyumbani, wao wakaenda zao. Siku zikawa zimekwenda, tulikaa kama wiki pale. Siku moja wakawa wameniita wakaniambia twende, kuna duka natakiwa twende tukachukue hela. Tumeshafanya uchunguzi, tumefanya research kila kitu, yule huwa haondoki na hela, anaziacha pale pale. Sasa hiyo siku ilivyofika, wakawa wamenifuata pale na pikipiki usiku. Pikipiki zilikuwa mbili. Na sisi tulikuwa wanne, na maana kila pikipiki ilikuwa ni watu wawili. Tulikwenda moja kwa moja mpaka hiyo center ambapo walikuwa wamepoint. Siku hiyo tulikwenda ilikuwa ni saa 9 usiku. Tulipofika pale, lile duka pia lilikuwa na, alikuwa ni wakala mwenye lile duka. Na alikuwa na mitungi yake ya gesi ilikuwa pale nje. Ila yeye mitungi yake ya gesi alikuwa anaiacha nje.
Sio ndani, anaifungia kwenye keji fulani.
Sawa.
Kwa hiyo tulivyofika pale tukaanza kuvunja makufuli. Wezi huwa wanatumia sana viberiti vya gesi.
Ndio.
Kuvunja makufuli ya watu. Hilo watu wanatakiwa walitambue.
Sawa.
Wale vijana niliona wametoa kiberiti cha gesi, wakawa wamekiwasha, wakaanza kuunguza lile kufuli. Waliunguza ile kufuli, baada ya kulichemsha likachemka, walilipiga nyundo mara moja tu, nikaona ile kufuli limeachia.
Ndio.
Sasa pale ndo nikaanza kujifunza taratibu. Oh, kumbe wezi ambao wanatuibia wanatumiaga viberiti vya gesi. Hilo nilikuwa silijui. Walivyovunja pale, wakatoa mitungi ya gesi ile. Ilikuwepo mingine ni mitupu, mingine ilikuwa ikiwa na gesi. Walibeba yote.
Sawa.
Yote wakaenda kuitupa kwenye vichaka kwa ajili ya kwanza sasa kusomba taratibu. Walikuwa na mtu wao wakilikuwa wameshamwandaa.
Sawa.
Mwingine akawa ameenda kuunguza kufuli ambayo ilikuwa kwenye mlango. Na akavunja. Yale mazingira kulikuwa hakuna mlinzi. Mlinzi alikuwa mbali sana, alikuwa analinda center ya jirani. Mlinzi alikuwa ni mmoja tu. Kwa huku wao walikuwa wakifanya tukio. Mimi hapo nilikuwa naangalia ni nani anayekuja, nani anayetuona. Ndio ilikuwa kazi yangu. Baada ya kuvunja pale wakaingia ndani. Nikaona wametoka na kibegi. Wakatoka na kibegi pamoja na daftari fulani, counter book. Wameishikilia mkononi, wakaja wanakimbia. Sasa mimi akawa ameniita yule jamaa alikuwa amebeba begi na ile counter, akawa ameniita, akaniambia bwana, washa pikipiki, inabidi tuondoke. Hawa wenyewe hapa watakaa kwenye nini? Kwenye hicho kichaka hapo wakisubiria kilikuu ifike hapo. Kwa hiyo wewe washa pikipiki tuondoke. Mimi nikawasha pikipiki, akawa amekaa, tukaondoka. Tumeondoka, nimekimbiza pikipiki, nimekimbiza pikipiki, hakuna chochote tulichokutana nacho, ni mtu ni nani ni nani njiani hakuna, barabara ni nyeupe. Tukatembea, tukatembea, tukatembea. Tulivyokaribia kufika sasa pale ambapo wao wanaishi, akaniambia simama. Mimi nikateremka. Akaniambia shika ile begi, shika na ile counter book, sawa. Kwenye hiyo counter book kuna pesa. Nilivyofungua kweli ile counter book katikati hivi, nilikuta kulikuwa na pesa pale. Kulikuwa na shilingi 300,000 pamoja na peni, kalamu. Na hii sasa ile daftari ndio ilikuwa la kufungia mahesabu. Alafu kwenye begi nilipofungua nilikuta kuna hela mule, kulikuwa na silver ameweka mule mule, pesa za noti kaweka mule mule. Nikaa nimebeba, nikaa nimeelekea kwenye kile kijumba ambacho wao wanaishi. Yeye akawa amerudi kule.
Sawa.
Mimi nikaa nimebaki sasa huku. Nilikaa mwendo kama wa nusu saa nzima. Nusu saa hivi. Nilikaa mwendo wa nusu saa nikiwaza watu mbona hawarudi. Hapo nina wasiwasi.
Sawa.
Nimekaa na pesa na ile hela sikuchomoa hata senti 5, nilikuwa naiogopa, yani hata kushika hivi naiogopa.
Una hofu nayo?
Nina hofu nayo ile pesa na ninatamani hela sasa.
Sawa.
Wale jamaa wamekaa, nikaona mbona kama wamechelewa hivi. Lakini kidogo nikasikia mlio wa pikipiki. Alafu nikasikia na kitu kama vyuma vinagongana hivi. Nilivyokuja kuchungulia nikaona ni ile kilikuu inakuja mazingira yale, pamoja na wale waliokuwa na pikipiki wako mbele, ile kilikuu iko nyuma. Walivyofika pale aliniomba ile counter, akaichukua. Kwenye ile shilingi 300,000 iliyokuwa mule alitoa shilingi 100,000. Akampatia yule dereva wa ile kilikuu. Baada ya kuteremsha zile gesi akampatia ile shilingi 100,000, yeye akawa ameondoka. Kwa hiyo sisi tukawa tumebaki pale.
Sawa.
Nikamwambia sasa cha kufanya ndugu zangu, na mimi nipatieni cha kwangu na mnipeleke nyumbani. Wakaniambia leo nyumbani hauendi, leo utalala hapa. Nyumbani hautakwenda. Basi nikaa nimekaa pale, wakawa wanapiga hesabu zao, walipiga hesabu zao, wakapiga hesabu, tuligawana kama shilingi 300,000 tatu. Tuligawana 300,000 tatu kila mtu, tulikuwa watu wanne. Pamoja na vile vijisilva silva vile pia tukavigawana pale. Sasa baada ya kunipatia mimi ile pesa nikamwambia bana, sasa kulala hapa mimi sioni kama kuna ulazima wa kulala hapa. Akaniambia unatakiwa kulala hapa, usiwe mbishi. Basi nikaona kwa kuwa nyewe mmenitangulia kwenye kazi, pengine mnaweza kama mna mpango wenu, sawa. Siku hiyo nikawa nimelala pale. Palivyokucha asubuhi wakawa wameniruhusu bana, unaweza kaenda. Nikawa nimeamka asubuhi yule, sikupiga hata mswaki, sikunawa hata uso, mimi nikawa nimepanda pikipiki nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikampatia mdogo wangu pesa kidogo, nikawa nimemwagiza akaenda akaemea, akaenda akasaga unga, kanunua vitu vingine akawa ameleta nyumbani, matumizi ya pale nyumbani. Basi maisha yakawa yameendelea. Ile kazi ya kuvunja maduka tuliifanya Kwa kipindi kirefu kidogo, lakini tulikuja kuiacha siku moja ambapo kuna siku tulikwenda kuvunja sehemu. Kumbe lile eneo lilikuwa lina mlinzi.
Sawa.
Sisi hatukujua. Katika kufanya research, walifanya research lakini hawakupata ule muafaka wa ile research yao.
Sawa.
Yaani waliishia njiani. Kwa hiyo wao mazingira walivyoyaona wakaona kwamba hapa mlinzi hatakuwepo. Tunaweza tukaingia tu kama kawaida mida yetu ya saa 9 saa 8 usiku. Sasa siku hiyo tumefika pale, bwana mmoja akawa ametoka. Kwanza siku tulisahau kiberiti. Hatukuwa nacho. Kile kiberiti, baada jamaa ya kujisachi alijikuta na kiberiti kile cha njiti cha kuwasha kawaida.
Sawa.
Kiberiti kilichokuwa kinatakiwa pale ni cha gesi. Sasa tukashauriana hapa tunafanya nini? Bwana mmoja akasema tutumieni kiberiti hicho hicho.
Ndio.
Hicho hicho tuwasheni hicho hicho, imradi tupate moto. Tuchemshe. Basi wakaanza mchezo wa kuwasha nini? Kiberiti. Mimi sekta yangu ilikuwa ni kusimama kwa sababu mimi nilikuwa najua ni muoga. Sekta yangu mimi ikawa ni kusimama, nasimama barabarani naangalia kushoto na kulia. Nikiona mwanga hata wa pikipiki au ni gari ninawatonya. Basi wakaanza mchezo wa kuwasha kiberiti pale, wakawasha njiti ya kwanza, wakawasha njiti ya pili, wakawasha njiti ya tatu. Lakini mimi kwa mbali nikaona kama kuna mtu kajifunika lishuka hivi anavuka barabara, anakuja huu upande ambapo sisi tupo.
Sawa.
Nikasogea mpaka pale nikamwambia, "Sasa nimeona kama mtu kajifunika shuka kama vile mlinzi hivi anakuja." Wakaniambia hapana, wewe umeona vibaya. Huku kuna mlinzi, huku mlinzi anatokea wapi? Na mule ndani ambamo walikuwa wanavunja wao wenyewe walikuwa hawana uhakika kwamba walichokifuata kipo. Sababu shida ilikuwa ni hela. Je, hela ipo? Hawana uhakika. Basi yule mlinzi alisogea, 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 macho yangu hayakukosea. Lakini mimi mdao niko nao pale nilikuwa nikiangalia sana kule ambako nimemuona yule mtu. Nilikuwa nikitizama kule, baadaye nikaona yule mlinzi anakuja, anapuliza nini? Filimbi, unakuwa na filimbi fulani hivi. Alikuja anapuliza filimbi. Ile filimbi iliwaamsha watu. Kaanza kusikia kelele za watu wakipiga kelele. Wezi, wezi, wezi. Sasa nilichokifanya mimi, sikutaka kubeba chochote, sikutaka kufanya chochote. Nilitoka pale ni mkuku, ni mbio mbio.
Sawa.
Nikakimbia, nilikuwa nimevaa koti fulani hivi, lilikuwa lina rangi ya leza. Lilikuwa linang'ang'aa hivi. Sasa nilipofika mbele nikaona hapa pona pona yangu ni kuvua ili koti. Yule mlinzi ameliona. Nilichokifanya nikavua lile koti, nikaa nimelitupia kwenye kichaka. Nikakimbia mpaka kichakani, nikazunguka kwenye vichaka mule, nikaa nimetokea kwa nyuma tena ambako watu walikuwa wanatufuata sisi. Nikaa nimezungukia kwenye vichaka, nikaa nimetokea kwa nyuma kabisa huko. Njia yenyewe niliyotokea sijui hata naelekea wapi. Nikaa nasikia kelele kwa chini kule. Nikasikia mlio wa pikipiki, watu wanakimbia na pikipiki. Lakini kumbe bwana kuna mmoja wetu ambaye alikamatwa.
Alikamatwa mmoja.
Alikamatwa pale. Mmoja, maana sisi tulikuwa wanne. Wawili waliondoka na pikipiki. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukimbia. Kwa sababu mimi ndo niliona mlinzi anakuja sasa mbio ile anaanza kupuliza filimbi na muona. Mmoja alikamatwa pale. Kwa hiyo mimi nilipotokea nikawa nasikia sauti kwa chini.
Okay.
Watu wanapiga kelele. Ikabidi nipite huko huko kwenye, ilikuwa ni kwenye mashamba ya watu, kwenye mbuga fulani hivi. Ikabidi nitokee huko huko, nikapita huko huko moja kwa moja nikatembea. Yaani ninakoenda sipajui. Nikaenda nikatembea, nilitembea, nilitembea umbali mrefu sana. Nilitembea kama lisaa zima hivi. Usiku huo. Nilipofika sehemu ikabidi nipumzike, nikasema hapa siwezi tena kuzunguka kutapatapa. Pengine naweza nikatapatapa nikakutana na hawa raia wakahisi mimi ni mwizi nimetoroka. Sikio nililala nje. Nililala nje na nililala kwenye poli, kwenye mbuga fulani hivi. Nililala huko. Na kule kulikuwa na fisi wengi sana, nilikuwa nasikia milio ya fisi kwa chini kabisa inalia mbugani huko watu wanakulima lima mampunga manini. Fisi wanalia kule chini. Lakini nikasema hapa na imani Mungu wangu atanikumbuka. Wakati huo mimi nilikuwa nimekwenda kuiba, lakini nilikuwa na imani kwamba Mungu atafanyaje?
Atakukumbuka.
Atanikumbuka. Umeona?
Sawa.
Basi nikawa nimepumzika pale. Nilivyoanza kuona pamekucha kucha ile saa 12 kuna rangi fulani wewe inaonekana kwenye mawingu.
Kaona hapa muda umeshafika. Ikabidi niamke. Nikaanza kutembea sasa ile kawaida. Nikaanza kutembea kawaida ile. Nilipita mpaka pale center ambapo tukio lilitaka kufanyika pale usiku jana. Pale ambapo tulikwenda kuiba nilipita pale pale. Sasa nilipofika pale nikawa nasikia kuna vijana walikuwa wanaongea, bana yule jamaa yuko polisi. Alikamatwa, alikuwa ameenda kuvunja pale kwa wamekwenda kuvunja pale. Walikuwa wameanza tayari kukata makufuli na kufanyaje. Mlinzi akawa amewaona.
Ndio.
Akapuliza filimbi, tukawa tumesikia. Tulivyosikia sasa ile kuja sentani tunakimbia hivi, wengine wakawa wamewahi kuondoka, ila mmoja tulimkamata.
Mmoja.
Na yule mmoja alikamatwa, sio kwamba wasingemkamata, ila walimkamata ni kwa sababu alipita njia ambako hakuna pa kutoka.
Ah, sawa.
Ndio maana alishikwa. Kwa hiyo wananchi walimpiga pale. Baada ya hapo wakaita polisi, wakafika pale wakamchukua, wakaondoka naye. Basi mimi nikaa nimepita pale. Sasa nikijiangalia mfukoni, maana sisi tulikuwa tukitembea, ukienda kufanya kitu usiku hatuondoki hata na 50. Pesa tuliyoipata jana ni ya jana.
Ehe. Inaisha siku hiyo.
Hiyo ni ya jana, haishi siku hiyo hiyo, pengine ni wewe sasa. Ila ukienda kufanya tukio utakiwa kuwa hata na 50.
Sawa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa imani yao, pengine walikuwa wakiambiwa huko walikokuwa kwamba tunapoenda kufanya kitu tusiende hata na 50, twende mifuko mitupu.
Eh. Ah, sawa.
Basi mimi nikaa nimerudi mpaka nyumbani, nilitembea umbali mrefu sana.
Ehe.
Nilipofika nyumbani nikafikiria, kwa mbona hii kazi ninayoifanya ni hatari.
Ndio.
Hii kazi ninayoifanya ni hatari. Je, mimi ningeuawa hapa?
Eh.
Nikamatwa nikauawa, au ningechomwa hata mkuki, au ningepigwa mshale. Au mlinzi angekuwa hata na gobole angenipiga hata risasi. Ingekuwaje kwa wazazi wangu?
Ndio.
Niliwaza mambo mengi, lakini sasa unajua ujana, tukio likisha kutokea alafu likawa tayari umeshaepukana nalo, tunachukuliaga ni tukio la kawaida.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kuona yale mazingira yako vile, nikaona hizi kazi ni za hatari sana.
Eh.
Hapa ninauza roho yangu kwa pesa ndogo sana. Kwa hiyo nilikaa nyumbani kwa muda mrefu kidogo tena nikiwa sina kazi. Kwa hiyo nikawaza nisafiri niende labda pengine mkoa mwingine, lakini sasa nikiangalia sawa, nimesoma, elimu kidogo ninayo,
Eh. Mm.
lakini mtaji sina. Pesa ambazo nilikuwa nikipata za mkopo nilikuwa natumia vibaya, sina jinsi. Nikawaza nisafiri niende labda pengine mkoa mwingine, lakini sasa nikiangalia sawa, nimesoma, elimu kidogo ninayo,
Eh. Mm.
lakini mtaji sina. Pesa ambazo nilikuwa nikipata za mkopo nilikuwa natumia vibaya, sina jinsi tena, yani nikawa ni yule mtu ambaye sieleweki, yule kijana wa mtaani.
Na mawazo.
Lakini siku moja
Mm.
nilikutanaga na rafiki yangu mmoja.
Mhm.
Yule rafiki yangu tuliachana kipindi tunasoma sekondari pale Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Yeye alivyofikaga form 3 alihamishwa shule, wazazi wake walihama mkoa, naona naye alihamishwa moja kwa moja.
Mm.
Nikakutana naye pale pale mtaani kwetu.
Eh.
Sasa aliponiona kama vile kanifananisha na mimi nikaa nimemfananisha. Tukawa tumefananishana wote.
Sawa.
Aliponitaja jina nikawa nimeshamjua tayari.
Mm.
Tukasalimiana pale za siku nzuri, wapi siku hizi unafanya kazi? Akaniambia bana, mimi ninafanya biashara bana, kuna biashara ninazifanya. Jamaa kidogo anaonekana ni mtu smart. Sasa nilivyomtizama nikaona huyu atakuwa yuko vizuri, atakuwa na kazi, alafu kwa kuwa ni rafiki yangu pia anaweza akanipatia kazi ya kufanya, nikaanza kushika hela.
Mm. Ehe.
Basi akawa amenivuta pembeni kidogo, tukawa tumekaa, tukawa tumeagiza vinywaji, tukaanza kunywa pale. Mimi nilikuwa ni mnywaji wa pombe. Nilikuwa nakunywa sana pombe.
Ndio.
Tukawa tumeagiza vinywaji pale, tukaanza kunywa. Tumekunywa vinywaji huku tukipiga stori za maisha kawaida sasa.
Oh.
Baadaye nikamwambia bana, ndugu yangu, mimi hapa unavyoniona chuo nilifukuzwa, na hapa unavyoniona mimi tangu nitoke Dar es Salaam niko hapa sina kazi mpaka leo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukinipatia kazi utakuwa umenisaidia sana.
Ndio.
Yule jamaa akaniambia, ndugu yangu, mimi sina uwezo wa kukupa kazi, ila naweza nikakushirikisha kazi
Sawa.
tukaifanya kama utakuwa tayari. Nikamwambia sawa, mimi nipo tayari. Akaniuliza una ujasiri? Nikamwambia ujasiri ninao. Akaniambia sawa.
Yule bwana akaanza kunipa mpango kazi wa hiyo kazi ambayo yeye anaifanya. Haya yote naweza nikasema kidogo hapo ni mapito ambayo Mungu alikuwa akinipitisha.
Okay.
Ni mapito ambayo Mungu alikuwa akinipitisha kunipima imani yangu mimi.
Sawa.
Kwa sababu kulikuwa kuna muda natamani kumtumikia Mungu, alafu kuna muda lile wazo linaondoka.
Ah, sawa.
Nabaki na ile hali ya kidunia.
Okay.
Kwa hiyo yule bwana akaanza kuniambia kwamba sisi tuna mpango kazi wa kwenda, tuna mpango wa kwenda Mpanda.
Mpanda.
Kuna zile mali za Wajerumani ambazo waliziacha miaka mingi sana. Kuna mali nyingi sana mule, kuna dhahabu, kuna madini ya aina tofauti tofauti, kuna vitu vingi sana vya thamani viko mule. Kwa hiyo kama unaweza ukaungana na sisi tukaenda kuifanya hiyo kazi itakuwa ni vyema zaidi, lakini mimi uwezo kukupa kazi sina. Sasa alivyoniambia hivyo, alivyonigusia swala la mali za thamani ziko pale. Pale pale niliingiwa na tamaa. Pale pale niliingiwa na tamaa, nikamwambia sasa hizo mali za thamani ndo vitu ambavyo mimi ninavitaka.
Ndio.
Mimi nipo tayari kwenda kivyovyote vile. Yule bwana akaniambia, sikiliza, tunatakiwa kuondoka hapa kesho kutwa. Inabidi uende ukajipange, ujiandae, kwa sababu tukienda kule hatutakwenda eti tunatoka direct moja kwa moja tunaenda, lazima tutafika sehemu, tutaweka kambi, tutatulia kwanza.
Sawa.
Nikamwambia sawa, hakuna shida. Yule bwana akawa ameondoka, alikuwa na safari zake pia. Akawa ameondoka na mimi nikawa nimeondoka. Sasa alivyoniambia vile ilibidi nirudi nyumbani. Nikaenda kukaa nyumbani. Nikajifikiria. Nikajifikiria sasa ile hali ya kidunia, ile matamaa ya kidunia yakawa yameniingia kwenye kichwa. Nikaona hapa acha tu nikafanye, kwani kitu gani? Acha tu niende, kama ni kifo huko pote pote. Tunasemaga hivyo kifo ukiwa hakija kukaribia. Ila kikikukaribia huwezi sema hivyo. Nikasema bana, pote pote hata nikifa. Basi siku ya kwanza hiyo ikawa imepita. Kesho yake nilijiandaa kwa nguo, nilikunja nguo zangu nikawa nimeziandaa kwenye begi. Baba akawa ananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia mzee bana, mimi kuna kazi nimeipata sehemu naenda kuifanya, kwa hiyo niombee tu Mungu niende salama nirudi salama. Mzee akawa amenipatia baraka zake pale, nenda kijana wangu kafanye kazi, Mungu akutangulie.
Sawa.
Akanibariki pale. Mama pia akanibariki pale, wadogo zangu nikawaaga, safi. Siku hiyo usiku nikawa nimeondoka sasa, nikaenda kukutana na yule bwana ili asubuhi safari ianze.
Okay.
Nikawa nimekwenda mpaka nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi, alikuwa amepanga, alikuwa anaishi peke yake. Na wale vijana wake wengine, wale wenzake walikuwa wanaishi peke yao.
Sawa.
Alikuwa na wenzake wawili. Walikuwa watatu.
Watatu.
Na wale watu wote watatu kila mtu alikuwa na kazi yake pale.
Kila mmoja.
Yani kila mmoja alikuwa ameshagawana vitengo kwamba wewe kitengo chako ni hiki hapa, wewe kitengo chako ni hiki hapa, wewe ni hiki hapa. Wale watu walikuwa wanatumia mpaka binocular. Ya, mpaka binocular walikuwa wanatumia.
Sawa.
Basi. Asubuhi ilipofika saa 11 safari ikaanza. Walikuwa na gari, ilikuwa ni Nissan.
Nissan.
Ya, ilikuwa ni Nissan, zile Nissan Patrol zile kubwa.
Okay.
Aha. Safari ikaanza. Yaani tulikuwa tukikutana na watu wanaweza wakahisi hawa ni watalii.
Kwa jinsi
Yeah, kwa jinsi tulivyobeba mabegi na gari jinsi ilivyo, wanaweza kahisi ni watalii, lakini kumbe ni watu ambao tuna plani nyingine kabisa.
na mlijiandaa kwa ajili ya kambi kabisa.
Kabisa yani.
Sawa.
Tukawa tumekwenda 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 mpaka mazingira yale ni kwenye mapango.
Okay.
Zile mali zilihifadhiwa kwenye mapango, lakini yale mapango kuna design walifanya. Sio sehemu ambayo inaingilika kiurahisi.
Yeah.
Yaani njia zake ni vichochoro vyembamba vyembamba na vitundu vitundu vidogo vidogo. Yaani mawe naona waliziba zile njia kwa yale mawe.
Sawa.
Ni kama vile walikuwa wanayapiga baruti kwa ajili ya kufikia. Basi tumefika mazingira yale, tukawa tumetengeneza kambi usiku.
Ndio.
Hatukuwasha moto, hatukufanya chochote kile, simu tulizima, ina maana kulikuwa hakuna mwangaza wowote.
Hamna mwangaza.
Yaani palikuwa ni giza. Ili kusudi kama kuna mtu labda mazingira hayo au anapita maeneo hayo asione kuna moto sehemu wala kuna mwanga sehemu.
Ni sehemu ya kujificha tu.
Ilikuwa ni ya kujificha. Ili kusudi muda ukifika wa kuingia pale kwenye lile pango, kwa sababu mimi tulivyofika pale waliniambia kwamba kwenye hili pango hatutaki kufika na kuingia. Kuna hapa huwa kuna vitu huwa viko hapa.
ambavyo Wajerumani waliviacha.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sio rahisi kufika na kuingia tu direct moja kwa moja mpaka ndani.
Sawa.
Inabidi kwanza tutulie, tusome mazingira jinsi yanavyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo ikatakiwa hakuna mtu kuwasha simu wala kufanya nini. Tukawa tumetulia.
Sawa.
Tumekaa pale, tumekaa. Sasa ilipofika mida ya saa 9. Ya mida ya saa 10.
Saa 10.
Saa 10 ya. Bwana mmoja akanambia ngoja mimi nitangulie niende nikaangalie sehemu gani ambapo tunaanza kuingilia kwa urahisi. Mimi nikamwambia sawa, wewe nenda kaangaze, alafu mimi utanikuta hapa.
Yeah.
Wale wengine wawili tulikuwa wanne tena, kama lile group langu la mara ya kwanza.
Yeah.
Wale wengine wawili wao walibaki huku wanaandaa mabegi ambayo yalikuwa na nguo si nini, mabegi yale mabegi yaliokuwa na nguo ndo tulikuwa tumeplani kwenda kubebea zile mali ndogo ndogo ambazo tutazikuta mule ndani.
Yeah. Oh, sawa.
Wakaanza kutoa nguo wanatupia kwenye siti za gari humo, wakatoka na yale mabegi. Kanikuta mimi nimesimama ninamwangalia jamaa anatangulia kwenye yale mapango kule.
Sawa.
Jamaa akawa ameenda, kasogea, kaenda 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 mpaka pale, kakaribia kwenye jiwe fulani. Alipofika nikaona kitu kama anasoma. Kuna kitu kama alikuwa anakisoma pale.
Eh.
Sasa ikabidi tushauriane, sasa hapa ameenda peke yake anakuwa vipi? Kwa nini tusiende wote?
Na nyie mlikuwa kama wangapi?
Huko sisi tulikuwa tumebaki watatu.
Sawa.
Tukawa tumeshauriana sasa hapa inabidi twende wawili, mmoja abaki huko. Nikamwambia basi mimi nibaki, wakaniambia hapana, wewe nenda.
Okay.
Huko anabaki dereva tu anaendesha gari.
Sawa.
Akawa amebaki yule jamaa alikuwa anatuendesha kwenye gari. Tumekwenda sasa kule watatu. Tulipofika pale tukakuta kuna maandishi fulani yameandikwa sehemu.
Ndio.
Tulivyoangalia yale maandishi hakuna yote ambaye aliweza kuyaelewa. Lugha kidogo ilikuwa ni shida. Ile lugha iliyoandikwa pale ilikuwa sio lugha ya Kiingereza.
Ah, sawa.
Walivyosoma pale wakaona haya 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 itakuwa hayatuhusu.
Aha.
Tuingie. Tukawa tumeingia kwenye upenyo fulani mwembamba sana. Kule ndani kuna pango. Yaani ni pango ambalo ukiingia ukizungumza kule kuna wanaita nini ile sauti kujirudia, mwangwi.
Ah, mwangwi.
Tukawa tumepenya pale, tukawa tumeingia mpaka kule. Tulivyoingia pale kwa mbele kulikuwa na eneo fulani ni kubwa sana.
Ndio.
Eneo ni kubwa, yani kulikuwa na kiza kwanza kwa mbele.
Eh.
Mwanga ulikuwa unapita kwa juu. Kwa juu tu pale.
Eh.
Kulikuwa na mwanga ambao ulikuwa unaingia pale tulipokuwa tumesimama, lakini kwa mbele kule tukitizama kulikuwa na kiza, kuna mapango tena kule ndani. Ukiongea sauti inajirudia. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa amesimama nyuma yangu. Katika ile kutapatapa sasa anazungusha zungusha macho, akawa ameenda amegusa sehemu palikuwa na popo.
Popo.
Kuna kuwaga na popo fulani wanakuwaga ni wakubwa kidogo, wanang'ata sana wale popo.
Aha.
Wakikukuta uko peke yako, kama wao wako wengi, wakikuvagaa wanakuua.
Sawa.
Alivyokwenda akagusa pale,
Ndio.
akasikia mlio wa popo ule. Unajua popo ukimgusa kuna design wanalia.
Eh.
Akaruka yule popo. Alivyoruka sasa yule jamaa alishtuka kuona popo mkubwa vile. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza nahisi kumuona popo wa namna hiyo.
Sawa.
Alivyoruka yule popo, wakaambukizana wale popo, sasa sauti zikaanza kujirudia ni nyingi, lakini aliyekuwa akiruka ni popo huyu.
Ni mmoja.
Popo mmoja ndo aliyekuwa akizunguka mazingira yale pale.
Okay.
Lakini sauti zilikuwa zinasikika za popo wengi. Sasa sisi kitu ambacho tuliwaza pale kwamba ili haya maeneo yana mwangwi, mbona sisi tukiongea sauti zinajirudia?
Eh.
Kwa hata huyu popo sauti zinajirudia.
Aha.
Basi tuliachana naye yule popo. Tulichokifanya ni kusogea kule mbele ambako kuna giza.
Eh.
Tunataka tupate upenyo wa kuingia zaidi ndani mpaka zilipo zile mali. Tuko na tochi sasa, tukawasha na tochi kule mbele, tukaanza kumulika tunakokwenda.
Ah. Sawa.
Taratibu tunatembea, taratibu tunatembea. Taratibu huku tunaongea.
Okay.
Lakini tulifika sehemu jamaa aliyekuwa nyuma kidogo alikuwa ni ana ule ujasiri.
Eh.
Ni wale watu ambao ni wathubutu. Akasema bana, acheni mimi nitangulie nini, nitangulie nyinyi, subirini hapa. Niende nikamulike mulike kwanza, pengine tunaweza kuwa tumekaribia, kama bado inabidi tu tuahirishe turudini jamani.
Eh. Eh.
Sasa sisi tukasema kama huyu ujasiri kasema hivi, na maana kwamba hapa tuta give up mapema sana.
Aha.
Yule bwana akatangulia na tochi, kaenda kawasha tochi, kaingia tena kwenye pango fulani. Sisi tunamfuata nyuma, yeye katangulia mbele, ametuacha kama hatua 10 hivi. Sasa tulishangaa yule bwana amegeuka ghafla huku akipiga kelele. Ile amepiga kelele, Unajua ukiwa sehemu ambapo ndo umeingia siku ya kwanza na ni sehemu inayotisha, akili yako haiwezi kuwa imetulia.
Okay.
Lazima utakuwa una kitu kama kinakusumbua hivi kichwani, ule uoga uoga ule. Sasa yule bwana alivyogeuka akatutisha sisi. Kwa hiyo huyu bwana niliyekuwa naye alipitia kushoto na mimi nilipitia kulia. Kila mtu aliingia kwenye njia yake na ni mapangoni.
Mkaanza kukimbia.
Tukaanza kukimbia, tunatafutana sasa. Huyu kapotelea kule, huyu kapotelea. Na yule bwana kule hatukujua kakimbia kitu gani, ila alikimbia kweli.